Makubwa zaidi.
Si kila siku si tutakaa tukizika watoto wetu. Yule ni kiongozi wa baadaye, leo tumempoteza.
18 years.
Ya rate ingekuwa munkuja pale pale haraka, huyu mtoto mngekuwa mshamsaidia, lakini mumeignore. Gavana, tokuomba ili jambo litizame, tuwekeni vijana wetu wasaidie watoto wetu. Watoto wetu washazoea bahari, hawawezi kama jumbani, hata tukiwazuia bado hivyo hivyo wanakimbia wanakuja baharini.
Mwili wa mtoto aliyekuwa amezama katika bahari ya Madhuba hapo jana hatimaye umepatikana leo majira ya saa 10 alasiri baada ya juhudi za wenyeji na wavuvi kuendelea kutafuta kwa zaidi ya saa 24. Tukio hilo lilitokea jana na kukazua huzuni mkubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, huku familia ya marehemu ikisalia katika majonzi makubwa. Wakazi sasa wanaishutumu serikali kwa kile walichokitaja kuwa kuzembea kwa msaada na uokozi, huku wakisema juhudi nyingi zilitegemea wananchi wa kawaida badala ya vyombo rasmi vya dharura.
Na leo huu mtoto mwili wake marehemu nimemwokoa ni mzee Muhammad Sheikh Barkale. Na tunaomba serikali ama county itusaidie kwa vifaa kama boti, kumbresa, tupa na vijana ambao tunaweza kuwafundisha hapa. Na vijana tele Old Town, huu ni mmoja wapo umewahi kumfundisha leo atakuwa captain.
Navy pokeeni mshahara. Coast Guard pokeeni mshahara. Keme pokeeni mshahara. Lakini shughuli tutazifanya wenyewe. Kama hivi leo ambapo hii shughuli imefanywa wenyewe.
Hakuna specific jambo fulani. Kuna boti zingine zimetolewa na national government za Ekachuda peke yake. Mathalan, ingekuwa hapa, ingekuwa huyu mtoto amejaribu kusaidia mtu ndo akapata hili janga, ingekuwa tayari kuna mtu ambaye yafanya shughuli.
Baadhi ya wenyeji walieleza kuwa iwapo hatua za haraka zingechukuliwa mapema, huenda matumaini ya kumpata mtoto huyo akiwa hai yangekuwa makubwa zaidi.
Si kila siku si tutakaa tukizika watoto wetu. Yule ni kiongozi wa baadaye, leo tumempoteza.
18 years.
Ya rate ingekuwa munkuja pale pale haraka, huyu mtoto mngekuwa mshamsaidia, lakini mumeignore. Gavana, tokuomba ili jambo litizame, tuwekeni vijana wetu wasaidie watoto wetu. Watoto wetu washazoea bahari, hawawezi kama jumbani, hata tukiwazuia bado hivyo hivyo wanakimbia wanakuja baharini.
Waliokuja kuokoa, waliouokoa ni local ambao hako under payment ya mtu yoyote. Huyu halipwi na mtu yoyote. Hata hivyo amefanya hapa, hakuna alomlipa. Amekuja fi sabilillah. Sasa hawa wanaolipwa mwisho wa mwezi kwa pesa zetu wafanya nini? Wananchi wa Kenya, wananchi wa Mombasa, naomba haya majibu. Wanaolipwa apparatus za baharini zinaolipwa zafanya nini?
Maafisa wa usalama walifika eneo la tukio baadaye, huku mwili wa mtoto huyo ukipelekwa nyumbani kwa ajili ya kuanza shughuli za mazishi.
Tumia bahari hii wataka tahadhari, kwa sababu hapa kuna kama nini, ukishuka hapa kuna deep. Taka tahadhari sana kwa kuogelea, ambao wajua kuogelea wa tahadhari, na ambao hajui kuogelea pia wana tahadhari, kulingana kuna deep. Ukiteremka kidogo hapa na pale wanashuka na maji yake anakuvutia chini.
Tukio hilo sasa limeibua maswali kuhusu maandalizi ya uokozi katika maeneo ya pwani na namna serikali inavyoshughulikia dharura za majini.
Na waomba viongozi wote wa pwani, kina Sarai, Shahbal, Joho, Mvurya, nyote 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 msipokuja pamoja na kuangalia haya matatizo tuliokuwa nayo, wawekwe watu wanaojua bahari, watu waliozaliwa na bahari, watu ambao wanajua diving kama kina mzee ambao wako wingi kuanzia Lamu kule mpaka Lungalunga. Kuna vijana wingi, vijana wa Kibajuni, vijana wa Kidigo, vijana hii bahari wa Kigiriama wanaijua nje ndani, lakini hawapewi nafasi. Na nyinyi viongozi muko, kuna umuhimu nyinyi muwepo. Ikiwa the right people hawapewi hizi shughuli, ni aibu kama mzee wangu anavyosema.
Ikiwa tuko na vijana wako na skill Mombasa, vijana waenda kila siku Arabuni, Katari, Dubai, wapi katika kazi ya lifeguard. Tumepeleka vijana melini wingi sana, lakini ikiwa we are exporting all that skill and it is very much needed hapa katika bahari zetu. Sisi tuko Nyali Beach Pirates, every holiday tunaenda pale, lakini it is not sustainable, manake resources are limited.
Baada ya takriban masaa 24 ya shughuli za kutafuta mwili wa kijana aliyezama katika bahari ya Madhuba hapa katika kaunti ya Mombasa, shughuli hiyo imetamatika kwa kupatikana kwa mwili wa kijana huyo. Kwa sasa maandalizi ya mazishi ya kijana huyo yameanza.
Na hivyo basi atakuwa ni mwenye kuzikwa hapa katika kaunti ya Mombasa. Swali linasalia ni je, serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ikishirikiana na idara za usalama zitafanya yale ambayo wananchi wameomba kufanyiwa kwa ajili ya usalama zaidi wa watumizi wa bahari hapa katika mkoa wa Pwani? Nikiripotia runinga Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Alishe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.